Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana matukio yanayozidi kuendelea kuibuka, mzozo kati ya Israel na Hezbollah. Hii ni taarifa mbaya tena kwa kundi la Hezbollah. Tangu Jumatatu iliyopita, leo ni Jumatatu tena, tangu Jumatatu iliyopita Israel walipoanzisha mashambulizi ya anga kushambulia Hezbollah huko Lebanon, watu zaidi ya 1,200 wamepoteza maisha na bado tunazidi kufuatilia kuona idadi kamili, lakini ni watu wengi wamepoteza maisha. Na usiku wa kuamkia leo mashambulizi makubwa sana yamefanywa na Israel na ni pigo kwa Hezbollah kwa sababu kubwa moja: makamanda wengine watatu, viongozi watatu wameuawa katika shambulio huko Beiruti. Ni vita ambavyo vinazidi kuendelea na Israel ikizidi kufanya mashambulizi na makamanda wa vikosi hivi ambavyo wanapigana navyo wanazidi kupungua, wanazidi kupoteza maisha. Ni kukumbushe kwamba siku ya Jumapili Hezbollah ilithibitisha kifo cha afisa wa kiongozi wa ngazi za juu Nabil Kouk katika shambulio la anga la Israel, ikiwa ni siku moja tu baada ya kundi la wanamgambo wa Lebanon kukiri mauaji ya makamanda wengi akiwemo kiongozi wa muda mrefu Hassan Nasrallah. Wamemuua tena kamanda wa ngazi za juu, huyu anaitwa Nabil Kouki katika shambulio la anga la Israel. Yaani juzi Hezbollah wanatangaza ya kwamba Nasrallah kauawa, kesho yake naye anapoteza maisha. Israel ilishambulia maeneo ya Houthi nchini Yemen kujibu mashambulizi ya hivi karibuni ya wanamgambo hao na inaendelea kufanya mashambulizi dhidi ya maeneo ya Hezbollah nchini Lebanon. Wakati huo huo, idadi ya watu waliokimbia makazi yao kutokana na mzozo kutoka kusini mwa Lebanon imeongezeka zaidi ya mara mbili na sasa inafikia zaidi ya watu 211,000 kulingana na Umoja wa Mataifa. Hezbollah na Israel zimefanya mashambulio ya karibu kila siku tangu vita vya Israel na Hamas kuanza baada ya kundi la wanamgambo wa Kipalestina lenye makao yake Gaza kuvamia Israel karibu mwaka mmoja uliopita mnamo Oktoba 7 na kuzua hofu ya vita vya kikanda. Mgomo huo karibu na makutano ya Kola, kituo kikuu cha usafirishaji, uligonga jengo la makazi la ghorofa nyingi, kulingana na mwandishi wa habari wa Associated Press katika eneo la tukio. Video kutoka eneo la tukio zilionyesha magari ya kubebea wagonjwa na umati uliokusanyika chini ya jengo hilo, ambapo mgomo huo ulionekana kulenga ghorofa moja. Katika wiki iliyopita, Israel mara kwa mara imekuwa ikilenga vitongoji vya kusini mwa Beiruti ambapo kundi la wanamgambo wa Lebanon Hezbollah lina uwepo mkubwa, ikiwa ni pamoja na shambulio kubwa la Ijumaa ambalo lilimuua kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah, lakini hawakuwa wamepiga maeneo karibu na katikati mwa jiji. Eneo ambalo mgomo huo ulifanyika ni wilaya ya msingi ya Suni yenye njia yenye shughuli nyingi yenye maduka na majengo ya makazi. Hakukuwa na maoni ya moja kwa moja kutoka kwa maafisa wa Israel, lakini rais wa Marekani Joe Biden anasema atazungumza na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na anaamini vita vya kila upande katika Mashariki ya Kati lazima viepukwe, yani visifanikiwe. Lazima iwe hivyo, Biden aliwaambia waandishi wa habari Jumapili alipokuwa akipanda Air Force One kuelekea Washington. Kwa kweli lazima tuepuke. Biden hakusema ni lini alipanga kuzungumza na kiongozi huyo wa Israel. Matamshi ya Biden yalikuja baada ya rais wa Iran kusema Jumapili kwamba jibu madhubuti linahitajika kufuatia msururu wa mapigo makali katika siku za hivi karibuni dhidi ya kundi la wanamgambo wa Hezbollah, ikiwa ni pamoja na mauaji ya kiongozi wake mkuu Hassan Nasrallah na Israel.
Ikulu ya White House inaona kifo cha Nasrallah kama kikwazo kikubwa kwa Hezbollah inayoungwa mkono na Iran, lakini utawala umejaribu kukanyaga kwa uangalifu kwa matumaini ya kuzuia mzozo mkubwa zaidi wa kikanda. Jeshi la Israel limepunguza vikwazo katika maeneo ya kaskazini mwa nchi hiyo kama likiendelea siku ya Jumapili kushambulia maeneo jirani ya Lebanon. Mabadiliko hayo yalihusu sehemu za eneo la Haifa Bay na miji kadhaa ya karibu. Shule zitaruhusiwa kufanya kazi ikiwa zina makazi yanayofikika haraka na vizuizi vya mikusanyiko vitapungua. Kulegezwa kwa vizuizi kunaonekana kuakisi azimio kwamba tishio la kurushwa kwa roketi limepungua kidogo, ingawa vikwazo kaskazini vinasalia kuwa vikali zaidi kuliko maeneo mengine ya nchi. Muda mfupi baada ya tangazo hilo, ving'ora vilionya kuhusu roketi zinazoingia katika eneo lote la Haifa na pwani ya kaskazini mwa Israel. Polisi wa Israel walisema vipande viliingia vilianguka katika maeneo kadhaa, lakini hakuna majeraha yaliyoripotiwa. Hapo awali jeshi lilisema kuwa roketi 35 zilirushwa kutoka Lebanon kaskazini mwa Israel na ndege mbili ambazo hazina rubani zilivuka kutoka Lebanon hadi katika eneo la maji la Israel, lakini zilinaswa. Maelfu ya wanafunzi wa Israel wamezuiliwa kutoka shuleni kwa muda wa wiki moja iliyopita kaskazini mwa nchi hiyo, huku mapigano kati ya Israel na kundi la wanamgambo wa Lebanon Hezbollah yakiongezeka. Mashambulizi ya Israel katika mji unaodhibitiwa na Wahouthi nchini Yemen siku ya Jumapili yaliua takriban watu wanne na kuwajeruhi wengine 33, vyombo vya habari vinavyoongozwa na Houthi viliripoti. Waliofariki ni pamoja na mfanyakazi katika bandari ya mji wa Hodeida na wahandisi watatu katika kituo cha kuzalisha umeme cha Hali mjini humo, television ya Al Masirah iliripoti. Vikosi vya uokoaji vilikuwa bado vinasaka watu waliopotea chini ya vifusi kwenye mtambo huo. Waasi wa Houthi walisema mashambulizi hayo yalipiga bandari za Hodeida na Ras Isa pamoja na mitambo miwili ya kuzalisha umeme huko Hodeida ambayo ni ngome ya waasi wanaoungwa mkono na Iran. Mashambulizi hayo yametokea siku moja baada ya Wahouthi kufanya shambulio la kombora kwenye uwanja wa ndege wa Ben Gurion nchini Israel wakati Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alipokuwa akiwasili. Rais wa Iran amesema Jumapili kwamba jibu madhubuti linahitajika kufuatia Israel kuua viongozi wengi wa kundi la wanamgambo wa Lebanon Hezbollah siku za hivi karibuni. Rais Masoud Pezeshkian alitaja mashambulizi ya Israel dhidi ya Hezbollah kama uhalifu. Wapiganaji wa Lebanon hawapaswi kuachwa peke yao katika vita hivi, Pezeshkian alisema wakati wa mkutano wa baraza la mawaziri Jumapili, ofisi yake iliripoti. Iran imekuwa na silaha na kutoa mafunzo kwa Hezbollah kwa miongo kadhaa na ilitegemea kuweka shinikizo kwa Israel, mpinzani wake mkuu wa kikanda. Iran siku ya Jumapili pia ililaani mashambulizi ya anga ya Israel dhidi ya mitambo ya kuzalisha umeme na vituo vya bandari nchini Yemen ambayo yalilenga waasi wa Houthi wanaoungwa mkono na Iran. Pezeshkian alitaja Israeli kwa utawala katili na kuzitaka nchi zote za Kiislamu kutojali na alizikosoa nchi za Magharibi juu ya ahadi ya kusitisha mapigano katika eneo hilo baada ya Iran kuto kujibu mauaji ya kiongozi mkuu wa Hamas Ismail Haniyeh mjini Tehran mwezi Julai. Madai ya Marekani na viongozi wa nchi za Ulaya ambao waliahidi kusitisha mapigano badala ya Iran kutojibu mauaji ya shahidi Haniyeh yalikuwa ni uongo mtupu, alisema. Lakini wakati huo huo, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu Jumapili alimteua mpinzani wake wa zamani Gideon Saar kuwa mjumbe wa baraza lake la mawaziri. Hatua hiyo inapanua muungano wa uongozi wa Netanyahu na kusaidia kumtia nguvu kiongozi huyo wa Israel madarakani. Chini ya makubaliano yao, Netanyahu alisema Saar atapewa nafasi katika baraza la mawaziri la usalama, chombo kinachosimamia usimamizi wa vita vinavyoendelea. Saar alikuwa na matumaini ya kuchukua nafasi ya waziri wa ulinzi Yoav Gallant, mpinzani mwingine wa Netanyahu, lakini makubaliano ya kuwa waziri wa ulinzi yalishindikana wiki kadhaa zilizopita baada ya mapigano Kuzidi na Hezbollah. Kubwa zaidi kama nilivyokuambia ni pigo, viongozi watatu wameuawa. Kundi la wanamgambo wa Kipalestina limesema siku ya Jumatatu leo kuwa viongozi wake watatu waliuawa katika shambulizi la Israel huko Beiruti, ikiwa ni shambulio la kwanza ndani ya mipaka ya mji, huku Israel ikizidisha uhasama dhidi ya washirika wa Iran katika eneo hilo. Na kama nilivyokuambia pia kamanda mwingine ameuawa, lakini alikuwa ni kamanda wa kitengo cha usalama ameuawa pia kufuatia shambulizi ambalo limefanywa na Israel. Ukiangalia viongozi wa Hezbollah wanazidi kupoteza maisha, yaani Israel wanachokifanya huenda wana operation kabambe ya kuhakikisha viongozi wa makundi haya wanauawa. Jeshi la Israel kama nilivyokuambia limedai kumuua mkuu wa kitengo cha usalama wa kundi la Hezbollah anaitwa Nabil Kaouk. Nimeripoti taarifa hii, lakini mengi zaidi nitazidi kukujuza hapa. Lakini Kaouk ameuawa kwenye shambulio lililopangwa, lakini taarifa za jeshi la Israel haijataja ni wapi walitekeleza tukio hilo. Kaouk alikuwa ni moja kati ya viongozi wakubwa, lakini pia Israel ilikuwa inamtuhumu Kaouk kuhusika na mashambulio ya kigaidi dhidi yake tangu alipojiunga na kundi hilo miaka ya 1980. Na katika taarifa yake jeshi la Israel limesema kuendelea kuwaangamiza makamanda wa kundi la Hezbollah na limetoa taarifa hiyo siku chache baada ya kumua kiongozi mkuu wa muda mrefu wa kundi hilo Saidi Hassan Nasrallah huko Beiruti, Lebanon. Lakini mpaka sasa Israel imeliangamiza karibu baraza lote la uongozi wa kundi la Hezbollah na kuharibu maficho ya silaha ya kundi hilo. Tuachie maoni yako na endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali. Kila kitu tutakuhabarisha hapa.